Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam almabuthi rahmatan lilalamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Allahumma ya alimu allimna, Allahumma allimna ma yanfa'una. An Muawiyata bin Sufyan radiyallahu anhuma قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين رواه Muslim. Kila sifa kamilifu anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahli zake na masahaba wote kwa jumla, Allahumma amin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tuzidishie elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe mambo ambayo itakuwa ni manufaa kwetu hapa duniani na kesho akhira. Allahumma amin. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuendelea na hii madhehebu ya dini yetu ya Kiislamu au haya madhehebu ya dini yetu ya Kiislamu. Baada ya kuona madhehebu ya Imamu Abu Hanifa na kumwona Abu Hanifa rahimahullah rahmatan wasi'a, baadaye tukamwona Imam Malik rahimahullah rahmatan wasi'a. Kwa sasa tumwangalie imamu wetu Ash-Shafi'i rahimahullah rahmatan wasi'a, tayyaba Allahu tharahu wa ja'ala aljannata mathwahu, Allahumma amin. Imamu Shafi'i rahimahullah kwa jina anaitwa Muhammad ibn Idrisa Ash-Shafi'i. Alizaliwa mji wa Gaza mwaka wa 150 na akaiaga dunia mwaka wa 204, na anatambulika Imamu Shafii kwamba alikuwa ni imamu kwa elimu tofauti, lugha pia fiqhi na upande mwingine hadithi hivyo. Na tangu akiwa mdogo alisafiri kutoka Gaza na kuelekea Maka, na hapo Maka alipata elimu na alikuwa hapo alipata elimu na alielekea Madina, na baada ya kutoka Madina alielekea Yemen, na baada ya kutoka Yemen na alielekea Baghdad ambapo ni Iraq, na huko Iraq ndipo alianzisha madhehebu yake. Anajulikana Imamu Shafii kwamba alikuwa na madhehebu ya kifiqhi, alikuwa na qadim na jadid, bimaana ile alianzisha hapo zamani na nyingine alianzisha alipofika Misri. Baadaye alitoka hapo alikuelekea Misri, na hapo Misri ndipo alianzisha madhehebu aljadid, yani ile madhehebu tunasema madhehebu mpya hivyo. Na vitabu aliandika ni vingi, au vitabu alikusanya. Kuna baadhi ya maulama wanasema kwamba hakuandika kitabu ima hakukusanya kitabu isipokuwa kitabu kinaitwa Ar-Risala, hichi kitabu ambacho ni mashuhuri kwa elimu ya usul al-fiqh. Na wengine wamesema kwamba mfano kitabu Al-Ummu kwamba ni chake, lakini wengine wamesema hivyo hakikuwa chake. Allahu a'lam yote hayo, lakini insha Allah pole pole tutaelewa habari kamili kunako Imamu Shafii rahimahullah rahmatan wasi'a. Na wanafunzi wake mashuhuri sana Imamu Shafii rahimahullah yuko huyu Yusuf bin Yahya al-Buwiti ambaye alikufa mwaka wa 231 Hijri, pia na Ismail bin Yahya al-Muzani ambaye alifariki au aliacha dunia au aliaga dunia mwaka wa 246 Hijri. Na tukiangalia kwa insha Allah Mungu akipenda tutasoma au tutaangalia kwa pamoja kujifunza au kufahamu kunako madhhabu Imamu Shafii tutapoanza kusoma kitabu ambacho ni Fathul Qarib al-Mujib. Kitabu hichi ni mashuhuri sana ambacho kimeandikwa na huyu Muhammad ibn Qasim ibn Muhammad ambaye alizaliwa Gaza mwaka wa 859 Hijri na alifia Qahira mwaka wa 918 Hijri. Insha Allahu Taala tukipata wakati tutaweza kuangalia kwa pamoja kitabu hiki, kitabu kizuri sana kinaitwa Fathul Qarib Al-Mujib. Insha Allah Mungu akipenda, idha kana fil umri baqiya. Tamam, tukiendelea ni kwamba tunaangalia madhehebu ya Imam Ahmad. Huyu Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah rahmatan wasi'a, huyu ambaye alikuwa Anaitwa Imam Ahmad ibn Hanbal ibn Hilal ibn Asad Ash-Shaibani, ambaye alizaliwa Baghdad. Alizaliwa Baghdad mwaka wa 164 Hijri, na aliacha dunia, aliaga dunia mwaka wa 241 baada ya Imam Shafii kwa muda hivyo, na alikuwa imam katika elimu ya hadithi, elimu ya fiqhi pia. Alikuwa mashuhuri sana kwa wanafunzi wake akiwemo huyu mwanafunzi wake mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Swaleh ambaye alikufa mwaka wa 266 na alikuwa ni mkubwa katika watoto wake wote, na huyu ambaye alizaliwa mwaka wa 266 na huyu alikufariki mwaka wa 290 hivyo hijria, na alipokea kwa baba yake hadithi nyingi huyu Imamu Ahmad bin Hanbali, mtoto wake alipokea kwake hadithi nyingi hivyo. Na hapa insha Allah, Mungu akipenda, tutaangalia kwa uchache baadhi ya madhehebu tofauti katika hii elimu ya fiqhi, na tuangalie kwa pamoja. Nimetaja haya madhehebu manne kwa vile ni mashuhuri sana. Yapo madhehebu mengine kama Jafaria na Zaidia na mengineyo. Kwa hiyo na mengine hayakupata umashuhuri sana kama Laithi na wengineo. Kwa hiyo Mungu akipenda, insha Allah tutaangalia kwa pamoja. Tukumbuke tumo katika neno faqiha na sio neno faqaha au neno faquha, maana hatukuingia kwa neno faquha tuwe juu zaidi au tuseme faqaha tuwe chini kidogo, bali tuko chini kabisa. Tunazungumzia neno faqiha bimaana alifahamu, tunafahamu masala ya kifikihi kidogo hivyo, sawa na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Insha Allahu, Mungu akipenda, tutaendelea kwa harakati nyingi zingine au nyingine kunako wajibu na mandub. Pia halaka zingine tutaendelea kunako haram na makruh. Pia tutaangalia mubah kabla ya kuanza mpangilio wetu wa hii fiqhi ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya machache ambayo tumeyasikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie elimu ambayo itakuwa ni manufaa kwetu hapa duniani na kesho akhira. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.